Bila shaka tutakuwa tuna kumbukumbu nzuri kwa stori ambazo tulizisikia na taarifa ambazo ziliripotiwa kwamba Simba Sport Club pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya wameingia hatiani na shirikisho la mpira wa miguu Afrika liliweza CAF naizungumzia liliweza kutoa adhabu ambapo ilisemekana kwamba Kichuya amefungiwa miezi 6, lakini kwa upande wa Simba Sport Club imepigwa faini ya kulipa dola 130,000. Sasa basi hatukupata kusikia upande wa pili Simba wamesema nini, na nipo na kauli ya Simba Sport Club kuhusiana na swala zima hilo hapo la mchakato huo wa kupewa adhabu ya kulipa fedha hizo, lakini pia kwa upande wa Shiza Kichuya kufungiwa miezi 6, na yote hayo unayapata na kuyasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Uongozi wa Simba umesema kuwa swala la mchezaji wao wa zamani ndani ya timu hiyo Shiza Kichuya kufungiwa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA pamoja na wao kutakiwa kulipa faini ya dola za Kimarekani 1,030,000 sawasawa na milioni 300 za Kitanzania bado hazijafika mezani kwao. Habari zinaeleza kwamba Kichuya aliyesajiliwa na Simba kwenye dirisha dogo msimu wa 2019 2020 kwa dili la miezi 6 bado alikuwa ni mali ya timu yake ya zamani ya Pako ya Misri ambayo ilinasa saini ya nyota huyo kutoka Simba Sport Club kwa msimu 2018 2019. Nyota huyo alikuwa ameshitakiwa na klabu ya Pako ya Misri iliyoinasa saini yake msimu wa 2019 kutokana na madai ya kukatisha mkataba wake ndani ya timu hiyo kisha akajiunga na Simba Januari mwaka huu. Shauri hilo lilikuwa linafanyiwa uchunguzi na kamati maalumu ya DR Congo iliyo chini ya FIFA kabla ya kutoka kwa maamuzi ya faini hiyo ya Kichuya kufungiwa. Kaimu mwenyekiti wa Simba Mwina Kaduguda amesema, mimi nitamnukuu, taarifa hizo bado ni mpya kwetu, bodi ya wakurugenzi hatujapokea taarifa rasmi kutoka kwa ofisa mtendaji mkuu wetu Barbara Gonzalez, hivyo tunasubiri taarifa rasmi ifikishwe kisha tutakaa kuijadili. Ila tunaomba mashabiki wa Simba wawe watulivu kwa sababu maamuzi kama haya yanafanyika, lakini hayamaanishi kuwa yapo sahihi. Kuna wakati maamuzi yanaweza kufanyika na yasiyo sahihi, na ndiyo maana ipo nafasi ya kuweza kukata rufaa na maamuzi ya kubadilishiwa ama kubadilishwa baada ya kupitiwa upya. Nisingependa kuongea mengi kwa sasa, tusubiri Barbara atalitolea ufafanuzi, alisema Kaduguda. Kwa sasa Kichuya anacheza ndani ya Namungo ambayo inashiriki kombe la shirikisho na ligi kuu Tanzania bara ikiwa chini ya kocha mkuu Ahmedi Maroko. Hivyo basi hiyo ndiyo kauli kutokea ndani ya Simba Sport Club imewataka mashabiki waweze kuwa watulivu kwa kuwa bado sio kwamba bado hawajaikubali adhabu hiyo na hicho kitu bado hakijawafikia bodi ya wakurugenzi na anayetakiwa kukifikisha sio mwingine bali ni ofisa mtendaji mkuu Bi Barbara Gonzalez. Hivyo atakapofikisha watajadili aidha walipe kama kweli hizo taarifa zipo ama waamue kukata rufaa kwa ajili ya kuweza kurudiwa kwa kesi hiyo, uchunguzi ufanyike and then wagundue kwamba ni sahihi wao kuweza kulipa hivyo ama imekuwa vipi, waanze kujitafakari walifanyaje usajili huo, lakini pia kama ambavyo wengi wanajadili kwamba kuna kitu kinaitwa TCA ambapo mchezaji akitoka nje ana timu anakuja kuchezea nchi fulani, basi anatakiwa apate hicho kibali and then ndo aanze kucheza. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Simba Sport Club usajili dirisha dogo kwa msimu wa 2019 2020 alisajiliwa Shiza Kichuya pamoja na Luis Jose Miquissone, lakini ndio wachezaji ambao hawakuweza kujoin na timu yao kutokana na migogoro na hivyo vibali vyao kuchelewa kufika, lakini baadaye vikafika and then mambo yakaendelea. Tulipata kushuhudia Shiza akicheza baadhi ya mechi, japokuwa Alikuwa achezi sana, lakini sio sababu kwamba kulikuwa kuna mgogoro, ni sababu tu hakuwa vizuri. Kwa hivyo kuna kama ambavyo tunajua Simba pale kupata namba sio kazi rahisi. Sasa hivyo basi watu wanajiuliza maswali, ilikuwa vipi hicho kibali kikaja? Maana yake tulipata taarifa na pia tulikusogezea kwamba tayari TCI ya Shiza Ramadhani Kichuya imekwisha kupatikana na akaanza rasmi kuitumikia timu ya Simba. Sasa aliyeitoa alikuwa ni nani? Simba ni klabu kubwa, how comes kwamba wamsajili mchezaji ambaye amekatisha mkataba from nowhere, aje basi yeye waweze kumruhusu kufanya hivyo? Hiyo inakaa vipi? Ukijiuliza na ukitafakari, basi huwezi kupata majibu. Na sasa hivi kama ambavyo amesema mwenyekiti wa Simba Sport Club Mwina Kaduguda kwamba tuendelee kusubiri wao watakapoletea taarifa hizo na ofisa mtendaji wao CEO Barbara Gonzalez, basi watakapojadili hiyo habari itawafikia wapenzi na mashabiki wa soka. Ikitokea kwamba kweli wamejikuta wana makosa na inatakiwa kweli kulipa hizo fedha, basi hope so kwamba itabidi tu iwe hivyo, lakini wakija kubaini kwamba yaweza kuwa hawana makosa basi pia kuna uwezekano mkubwa kabisa wa Simba Sport Club kukata rufaa kwa ile adhabu ambayo imetoka FIFA. Unachotakiwa tu ni kukaa karibu na sisi kwa kuwa tutakusogezea mwendelezo wa habari hii the way imekuwa vipi watu wanajadili kuhusu Kichuya. Maskini ya Mungu, kama ni kweli miezi 6 kwa mchezaji kukaa without anything, basi kunamrudisha sana nyuma. Kwa hivyo na tumepata kuona sasa hivi amerudi katika hali yake nzuri na Mungu pale anaaminika, akiingizwa basi anafanya makubwa kama ambavyo tuliona kwenye mchezo wa shirikisho, I mean, kwenye mchezo wa kimataifa ambao walikuwa wanacheza aliweza kuingizwa, sababu yake iliweza kuzaa matunda. Hivyo basi ni mchezaji ambaye tayari amekwisha kurudi kwenye fitness yake nzuri. Ikitokea tu endapo ataweza kufungiwa basi kutokuwa kumemrudishia nyuma yeye kama yeye. Kwa upande wa Simba kutoa milioni 300 ni nyingi sana, pia ni pesa ambazo zinaweza zikamsajili mchezaji mkubwa tu na akaja kufanya makubwa ndani ya Simba Sport Club, lakini tu ikitokea ndio hivyo amekutana na matatizo hayo, kutakuwa hakuna budi kwa wao kuweza kufanya hivyo. Tunachotakiwa tu basi ni kuweza kusubiri and then tutakuletea habari kamili hiyo imekaa vipi, kwamba wamejadili nini bodi ya wakurugenzi, aidha wazilipe pesa hizo ama wakate rufaa. Yote kwa yote utayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Unachotakiwa tu ni kuendelea kuzifuatilia habari zetu zote kadha wa kadha kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nilikuletea taarifa hii inaitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.